Kuna mwanaume na kuna nguvu zake.
There is a man and his power.
Lazima uwe mwanaume.
You must be a man.
Amen.
Na wengine nguvu za kiume haijapotea kwa sababu umelogwa.
Others, the manpower is not gone because you are bewitched.
Imepotea kwa sababu umepoteza ufahamu wako wa mwanaume
It is disappeared because you have lost your understanding as a man and your power of vision.
na nguvu yako ya maono. Umekutana na mambo yamejeruhi nafsi yako.
You have made things that have hurt your soul.
Anza kujikubali
Begin to accept yourself
na uanze kujiamini kwamba hali yoyote utaiweza katika jina la Yesu Kristo.
and begin to believe it. Say, in any situation, you shall manage it in the name of Jesus.
Amen.
Yoyote.
Any situation,
Acha mambo ya kukaa, kupoteza mwelekeo na kuinama chini kama vile sio mwanaume, kwa sababu maisha yamekushinda.
leave the behavior of sitting and losing direction as if you are not a man because of life.
Hapa maisha hayatushindi, tunayashinda.
Here, life cannot, we overcome life.
Amen.
Suleiman anaambiwa na baba yake
Solomon is taught by his father, David.
Daudi, anaambia mwanangu Suleiman, mshike Mungu wa baba yako,
He said, my son Solomon, hold the God of your father.
usiondoke kwenye ibada.
Don't leave this place of worship.
Ukitaka kufanikiwa kama mimi nilivyofanikiwa, weka moyo wako kwenye ibada, jionyeshe kuwa mwanaume.
If you want to prosper, as I prosper, put your heart in the service. Show you to be a man.
Ninapokuambia haya, ninakuambukiza hiyo roho.
When I tell you this, I release that spirit to you.
Amen.